Haujakamilika mwezi mmoja.
Ya siku tu, siku ya 14 leo.
Ni siku ya 14 tokea bwana Mfurushwa Farafa atimuliwe kwenye kikosi cha Ngome Football Club.
Yeah.
Yawezekana miongoni mwa mtiririko wa matokeo mabovu pengine wameona kwamba na yeye anachangia uwepo wake. Najua kuna watu wengine wakiwepo sehemu, kuna ile tunaamini kwamba kuna gundu fulani ambalo linaweza likasababisha mambo yasiwe sawa. Yawezekana Farafa ni miongoni mwa wakaona hiki ni kirusi. Kwa hiyo Ngome wakakubali aishe. Mtazamaji, miongoni mwa yale ambayo tunayo kwa siku hii ya leo ni pamoja na PBZ Premier League ambapo leo hii kuna mchezo mmoja unavurumishwa kule kisiwani Pemba, wa Jelajela kule wapo ugenini leo. Lakini kadhalika pia tutajadili ama kuzungumzia kuhusiana na ligi kiujumla na tutakuja kuangalia msimamo upoje kwa sasa hivi, lakini hii haimaanishi kwamba labda kileleni ameshateremka JKU, bado yupo vile vile na alama 39. Pia tutaenda Tanzania bara, NBC Premier League ambapo Dar es Salaam Young Africans dakika za jioni kabisa wanaambulia alama tatu muhimu ambazo zinawavusha kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Hivi tunazungumza nawe, Simba wekundu wa Msimbazi, mnyama yupo uwanjani kwa sasa hivi dhidi ya Tabora ambapo mnyama leo ni mgeni. Tutakuja kuangalia na tutapitia vikosi vya timu zote mbili kuona labda hali ikoje. Tutakupatia matokeo kadri ya muda unavyokwenda, lakini pia tutaelekea kule AFCON ambapo kesho ni kesho, ile hatua ya nusu fainali patachimbika kweli kweli kule Cote d'Ivoire ama nchini Ivory Coast. Tunayo habari kuhusiana na Samuel Eto'o kukataliwa na kamati tendaji mara baada ya kutuma ile barua ya kujiuzulu akiwa rais wa shirikisho la kabumbu pale nchini Cameroon. Lakini kadhalika tutaelekea katika medani za kimataifa, huko tutaenda kuangaza EPL ambapo moto mkali Manchester City jana wakiambulia alama tatu muhimu mbele ya Brentford licha ya kwamba walikuwa wageni. Lakini kadhalika tutaenda kuangalia Bundesliga nchini Ujerumani, kadhalika na La Liga Santa, na muda ukiruhusu tutaenda kuangalia tetesi ambazo tokea jana zimechukua nafasi kuhusiana na Chelsea kuachana na Mauricio Pochettino, ambapo kuna taarifa zinazosema wakati wowote bodi itakaa kujadili hatma ya Mauricio Pochettino katika klabu ya Chelsea. Farafa pamoja na Tarik. Bwana, tuanze na PBZ Premier League ambapo leo hii tunashuhudia kuna mchezo kule kisiwani Pemba. Na kabla ya hapo tungeangalia msimamo wa ligi tukatoa tathmini labda ligi ina mwenendo gani katika mzunguko wa pili. Kumbuka ni lala salama sasa hivi na bingwa ni shilingi milioni 50 za Kitanzania. Atatawazwa bingwa kwa shilingi hiyo. Bingwa mtetezi ni KMKM ambapo kwa sasa hivi tunaona kidogo kidogo anarudi kwenye fomu. Kwa sasa hivi kumbuka yupo nafasi ya pili KMKM na
Nafasi ya pili.
ya pili, wote wana alama sawa na Zimamoto. Hapana, ana alama 32 KMKM sasa hivi na Zimamoto ana alama 30 yeye na KVZ, lakini yupo juu kwa sababu ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Yes. 30 ye na KVZ. KVZ yuko watatu kwa sababu ya magoli. Yeah.
Hapo director Sada Janabi atatuletea msimamo na mimi na wewe tushuhudie msimamo jinsi ulivyo, ambapo kwa sasa ligi ipo hivyo. Tathmini kidogo, nianze na Tarik. Tarik, kiujumla wake ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League unatoa taswira gani, na ukizingatia kwa sasa hivi msimamo unaonyesha kama ambavyo upo? Tuanze na timu ambazo zipo chini, na maanisha Malindi, Jamhuri, Maendeleo pamoja na Ngome.
Ya, kwa namna ambavyo msimamo ulivyo kuelekea katika mzunguko wa pili ambao tumeuanza Februari 2, bado kila timu ina nafasi ya kusogea nafasi moja na kuelekea kwenye nafasi nyingine. Ukiangalia msimamo namna ambavyo ulivyo, timu hazijatofautiana sana alama kutoka timu moja kuelekea timu nyingine. Kwa hiyo kwa timu yoyote ile itayopata matokeo ya ushindi ama sare katika mchezo ambao watakuwa wanacheza, basi kuna uwezekano hiyo timu kuweza kutoka eneo moja katika msimamo na kuelekea katika eneo jingine.
Eneo jingine
Kwa hiyo kwa Ngome ambao hivi sasa wao ndio ambao wanazibeba timu zote 16 katika ligi, na wao bado wana nafasi ya Kutoka hapo alipo na kuelekea kwenye nafasi nyingine. Lakini kwenye huu mzunguko wa pili kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeonyesha kuwa wamefanya mabadiliko kutokana na zile changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana katika mzunguko wa mwanzo, lakini kuna baadhi ya timu ambazo zimeonekana kubaki pale pale juu ya kile ambacho kilikuwa kinawatokea katika mzunguko wa kwanza. Ukiangalia klabu kama ya Maendeleo, vile ambavyo walimaliza mzunguko wa kwanza sivyo ambavyo wameweza kuanza mzunguko wa pili. Mchezo wao wa awali waliweza kupata ushindi ambao umeweza kuwasogeza nafasi moja kutoka pale ambapo walipokuwa. Ni timu ambayo imeonekana kufanya maboresho ya mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana katika kikosi chao. Lakini kwa timu ambazo zimeonekana kuwa na mwendelezo wa kile ambacho kilionekana katika mzunguko wa kwanza, kwa maana ya matokeo mabovu, ni klabu ya Ngome, timu ambayo imeingiza wachezaji wengi lakini pia imeweza kuacha wachezaji wengi. Ni timu ambayo bado inaonekana haijawa na uimara ambao wengi walikuwa wanautarajia kuwa nao kutokana na maingizo ambayo wameweza kuyafanya katika kikosi chao. Kwa hiyo kama kusipokuwa na mabadiliko juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa, ni miongoni mwa timu ambazo zinawezekana mapema kabisa zikaweza kuaga kurudi kule ambapo alipotokea katika msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo ujumla wake kwa timu ambazo zipo kwenye nafasi ya chini bado zina nafasi ya kutoka hapo walipo na kuelekea kwenye nafasi ya juu, lakini kwa baadhi ya timu zina uwezekano wa kuendelea kubaki hapo hapo walipo kwa namna ambavyo wameweza kuanza mzunguko wa pili.
Farafa, kwa upande wako tunaangalia vipi ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League kwa mujibu tu wa msimamo ulivyo kwa sasa hivi? Na wewe ninge kuchagulia ukazungumzia timu kuhusiana na zile ambazo zipo juu ya msimamo.
Mimi nadhani ligi yetu rahisi sana Zanzibar, isipokuwa timu nyingi zinakosa ubora na maandalizi mazuri.
Ndio. Ndio. Na msimamo kama ambavyo unaonekana, JKU alama 39 kileleni, KMKM alama 32, KVZ nafasi ya tatu, Zimamoto nafasi ya 4, Kipanga nafasi ya 5, Chipukizi nafasi ya 6, Mafunzo nafasi ya 7. Ukiangalia ni alama 39, 32, 30, 30, 27, 22, 21. Kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 7 unaona tofauti ya alama zilivyo. Na hususan hata mtu wa 8 mwenye alama 20, Hard Rock, unaona kuna nafasi ambapo ukishinda unapanda nafasi kubwa sana. Inawezekana hata ukapunguza watu wawili paa watatu.
Hard Rock ana alama ngapi?
20 katika nafasi ya 8.
20. Ngome ana alama ngapi?
Ngome ana alama 12.
12.
Yeah.
Ngome akishinda
Na jadwali la zile timu nyingine inaonyesha nafasi ya 9 Uhamiaji alama 19, Mlandege nafasi ya 10, Kundemba nafasi ya 11, New City nafasi ya 12, Malindi, Jamhuri, Maendeleo na Ngome ndiyo timu 4 ambazo zinaburuza mkia, ambazo ligi ikiisha hivi sasa watateremka daraja. Na ukiona alama 19, 19, 16, 16, 15, 15, 14, 12. Maana yake ni timu ambazo 19 zipo 2, 16 zipo 2, 15 zipo 2, alafu 14 inakuja kumalizia na alama 12 ambapo Ngome ndio anaburuza huo mkia.
16 nani? Mwenye alama 16 ni nani?
Mwenye alama 16 ni Kundemba pamoja na New City katika nafasi ya 11 na 12 kama inavyoonekana. Alama 16 ni Kundemba na New City. Mzunguko 16, yani michezo 16 kila timu mpaka sasa hivi. Msimamo upo hivyo.
Yaani timu imecheza michezo 16 ina alama 16.
Unataka kusema nini? 16. 16. Wastani wa kila mchezo alama moja.
Tafsiri yake yani kila mchezo unakusanya alama moja.
Alama moja.
Yaani ni jambo la kusikitisha by the way.
Ndio.
Inatuonyesha wazi kwamba ligi yetu ni rahisi, ligi yetu haina ubora ambao sisi tunatamani kuweza kuona.
Ndio.
Mafunzo sasa hivi inashika nafasi kama ya 7. Na Mafunzo tulikuwa tunaiongelea miongoni mwa timu ambazo labda huenda zikashuka daraja.
Ndio.
Mimi nilimhakikishia tu Tariki kwamba kwa timu za taasisi za serikali ni ngumu kushuka daraja kwa sababu wao wako na uchumi ambao unalingana. Inategemea tu upepo gani wanapitia katika huo mwaka husika. Mfano unavyoiona hii Mafunzo, uchumi wao uko sawa kabisa na KM na KVZ na Zimamoto, lakini shida inakuwa kwenye namna ya kuweza Kufanya matumizi mazuri sokoni, lakini namna ya uendeshaji wa klabu katika mwaka husika. Angalia kitu ambacho wamekifanya Mafunzo. Ni muda mfupi tu wameweza kubadilisha taswira nzima ya timu yao. Sasa hivi tunaiona kabisa ni miongoni mwa timu ambazo zina nafasi ya kwenda kugombania ile top 4 kwa sababu wameboresha benchi la ufundi, wameboresha na wachezaji na wana kikosi ambacho shindani. Wametoka kucheza mchezo dhidi ya timu ya Zimamoto, miongoni mwa timu ambayo tulikuwa tunahesabu kuwa title contender, wameweza kupata ushindi wa goli 3-2. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba ligi yetu kuna gap kubwa sana baina ya vilabu kutokea uraiani ambavyo wao havina uchumi wa kutosha, havina means za kuweza kuingiza hela zaidi, wanategemea gate collection pamoja na lile gawio ambalo linatoka kwa mdhamini mkuu. Kwa hiyo mimi nadhani tuna safari ndefu sana ya kuweza kuifanya ligi yetu iweze kuwa bora, lakini kwa hichi ambacho kinaendelea, timu kama Kundemba, Jamhuri, sijui Ngomezi, Malindi, Mlandege, tunaona zinavyopitia wakati mgumu. Ukiangalia kuanzia nafasi ya kwanza kama sikosei mpaka ya saba, zote zimeshikwa na timu za taasisi za kiserikali. Labda ambaye amedelay hapo ni Uhamiaji, na Uhamiaji haiko mbali sana, na kutokana na michezo mingi wameweza kutoka sare.
Ndio.
So kwangu mimi tuna ligi rahisi, tuna ligi ambayo hata wewe unaweza kucheza kwa namna ambavyo naona kabisa, wewe kabisa unaweza kucheza kwa namna ambavyo naona jinsi gani vilabu vinakosa hela au uchumi wa kwenda sokoni kusajili wachezaji.
Mimi Farafa.
Kwa hiyo Tarik ametoka kugusia, Ngome imesajili wachezaji wengi na akawa na matarajio kwamba itakuja kubadilika kwenye hii raundi ya pili, lakini hakuna mabadiliko yote zaidi.
Ndio. Ndio.
Wamekwenda mchezo wao wa kwanza wamepoteza kule kisiwani Pemba, na ukiangalia namna ambavyo wanaiendea michezo yao, Ngome imeondoka Unguja tarehe 4 asubuhi, jioni wanacheza.
Ndio. Jioni wanacheza. Ndio.
Unadhani timu hiyo inakupa uhakika gani wa kupata matokeo? Maana hayo mazingira ambayo wameyaweka zaidi ya 80% za kupoteza mchezo.
Ni magumu sana. Yeah.
The same pia kwa Kundemba. Kundemba wameondoka leo, wamekwenda kucheza kesho, nao wamekwenda wamepoteza. Kwa hiyo kwanza hata ile level ya ushindani hamna, watu wanaenda kukamilisha ratiba, na kama kungekuwa kuna uwezekano wa hizi timu za Unguja kuzifuta au kuziskip zile mechi ambazo wanatakiwa kucheza Pemba, wangefanya hivyo, lakini ratiba inawalazimisha wao waende kule, naenda wakakamilishe ratiba.
Inapungua.
Sometimes kunapitia hata ushikaji ambaye anatakiwa kucheza leo, ati anamwachia mwenzake, cheza wewe leo, kesho tutacheza sisi. Ndio maana mimi nakwambia katika ligi yetu usishangae kuona kuna vilabu havihitaji kuwa mabingwa, vinacheza ili visishuke daraja, wapate angalau chochote kitu kwa kuweza kuendesha maisha yao leo na kesho. Lakini kuhusu ushindani, kuhusu ubora, hivyo vitu nadhani bado tuna safari ndefu sana. Lazima tuboreshe, na tunahitaji kufanya semina labda maalum kwa hivi vilabu, uongozi tuanze kuwapa minzi za kuendesha the way watakwenda kuwashawishi mataasisi kuweza kuja kuwekeza, vipi klabu itakwenda kupata hela. Ni vitu ambavyo hakuna kwenye vilabu vyetu, ndio maana vitu vingi tunaona haviendi kama ambavyo inatakiwa kwenda.
Sawa. Bwana Pape Omar Job ameitanguliza Simba ikiwa mbele kwa goli 1-0 dakika 20 ndio amewatanguliza wekundu wa Msimbazi Simba, wageni wa mchezo mwendelezo wa NBC Premier League kule Tanzania bara. Simba 1 Tabora bado hawajapata kitu, game on. Bwana vipi kuhusiana na michezo ambayo inafuata, namaanisha kwa mujibu wa Ligi Kuu Soka Zanzibar, PBZ Premier League, michezo ambayo inafuata, mchezo ambao unachezwa sasa hivi kule kisiwani Pemba, Jamhuri dhidi ya Wajelajela Mafunzo.
Chipukizi. Yo, yes, Mafunzo.
Na huu mchezo tunauangalia vipi? Ukiangalia Jamhuri na walivyo, Jamhuri wanatoka kupoteza mbele ya timu ya Tarik Maendeleo.
Mimi nafikiri kwenye mizunguko inayofuata, michezo ambayo itaendelea kuchezwa, ukianza katika mchezo wa leo Jamhuri dhidi ya Mafunzo, mimi bado naamini ligi yetu ni ligi shindani.
Ndio.
Ni ligi shindani kwa sababu kumekuwa hakuna matokeo yanayotabirika tofauti na nyuma. Ligi yetu imepata mafanikio lakini bado haijapata maendeleo. Tumefanikiwa lakini bado hatujaendelea. Kule ambapo tulipotoka na hapa ambapo tulipo ni vitu viwili tofauti. Na kitu kimoja ambacho unaweza kukipima kwamba hii ni ligi shindani, timu ambayo inaonekana kama ni underdog katika mchezo Kupata matokeo dhidi ya timu ambayo inaonekana kama ni timu kubwa katika mchezo husika. Hata katika mchezo ambao unachezwa siku ya leo baina ya Mafunzo dhidi ya Jamhuri, anything can happen. Jamhuri ambayo wapo nafasi ya 14 kwenye msimamo, inawezekana wakawashika shati timu ambayo ipo katika nafasi ya 7 kwenye msimamo, vijana wa Mafunzo, licha ya kwamba wamekusanya wachezaji wengi wenye ubora, licha ya kwamba wamefanya maboresho makubwa sana katika technical bench, lakini ile winning mentality ya vijana wa Jamhuri wanapokuwepo katika uwanja wao wa nyumbani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya michezo mbalimbali kuwa ni michezo migumu ambayo inachezwa katika PBZ Premier League. Kwa hiyo hata katika mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya leo, on paper, kutokana na quality ambayo ipo hivi sasa ndani ya kikosi cha Mafunzo, wamechukua wachezaji wengi sana wenye ubora kina James Msuva, wachezaji ambao tayari walishafanya vizuri katika ligi ya Tanzania bara kule, lakini pia aina ya mtu ambaye yupo naye katika technical bench Sheikh Hamis ni miongoni mwa walimu ambao wana experience kubwa, lakini usishangae kwenda kuiona Jamhuri leo inaenda kupata matokeo dhidi ya Mafunzo, kwa sababu imeshafanya hivyo mara kadhaa mbele ya timu ambazo zilikuwa zina ubora, timu ambazo zimeonekana kuwazidi katika maeneo mengi sana. Kwa hiyo katika ligi yetu kwa ujumla, michezo ambayo itaendelea kuchezwa katika mzunguko huu wa pili, naamini hakuna timu ya moja kwa moja ambayo unaweza kutabiri hii ni timu ambayo itaenda kuondoka na matokeo ya alama tatu kutokana na level ya ushindani ambayo vilabu wameendelea kuvionyesha kwenye michezo ambayo imeendelea kuchezwa.
Fatawi, mchezo huu kuna chochote cha kuzungumza Mafunzo na Jamhuri kule FFU Finya kisiwani Pemba?
Ya, nadhani Jamhuri walipaswa kuwa kwenye wakati mzuri zaidi wa kupata matokeo kwenye huo mchezo kuliko Mafunzo. Namna ambavyo wamefanya maandalizi tokea wamemaliza mchezo wao wa kwanza Mafunzo, walielekea Tanzania bara kwenye mechi ya kirafiki, lakini baada ya kurejea hawajapata zaidi ya masaa 48, wameanza safari nyingine kuelekea kisiwani Pemba, na tunajua minzi ya usafiri kutoka Unguja kwenda Pemba kidogo kunakuwa una take time, muda mwingi ukiwepo katika bahari.
Ndio.
Kwa hiyo unapofika kule na vilabu vingi havifanyi recovery kwa ajili ya kuondoa uchovu. Unakuta akifika ratiba ni kupumzika na kesho kujiandaa kuelekea kwenye mechi. Kwa hiyo nikijumlisha na kile ambacho kimetokea kwa Jamhuri, wametoka kupoteza mchezo wao uliopita, nadhani watakwenda kutumia uwanja wa mazoezi kuanzia pale walipopoteza mchezo kuandaa game plan kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Tofauti na Mafunzo ambao mimi na tafsiri wamejitia kwenye mazonge kidogo baada ya kumaliza mchezo wao wa kwanza. So nadhani wao walikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupata matokeo kuliko timu ya Mafunzo.
Kwa hiyo nataka kusema ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam ni kama ni kujitia kitanzi.
Yes, mimi natafsiri hivyo kwa sababu wako kwenye ligi, Azam wao wako mapumziko. Ingekuwa beta kama Azam wangekuja kuwafuata Mafunzo wakacheza mechi ya kirafiki. Lakini sio, unajua wachezaji wanapomaliza mechi moja kuna vitu kama mwalimu unakuwa umeviona. Kuna makosa, kuna maboresho yanatakiwa kufanyika. Hii Mafunzo imetoka kushinda, lakini sio kama walikuwa na wonder performance. Angalia hata matokeo ni 3-2. Tafsiri yake kwamba na wao pia walikuwa na makosa mengi ambayo yamesababisha kuruhusu magoli mawili. Kwa hiyo mwalimu mzuri angehitaji kutumia uwanja wa mazoezi kuanza kufanyia marekebisho pale ambapo ameonyeshwa madhaifu yake, na sio kwenda kwenye mechi nyingine ambayo utakwenda kumuongezea rundo la matatizo ambayo yeye atahitaji kuweza kuyafanyia kazi. Amekwenda kucheza na Azam, amefungwa 3-0. Kwa hiyo angalia kwenye michezo miwili wameruhusu magoli 5. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na kazi kubwa ya kuboresha. Of course quality zinatofautiana, quality ya Zimamoto, quality ya Azam ni vitu viwili tofauti, lakini bado mwalimu unataka kuboresha kabla kwenda kwenye mechi inayofuata. Lakini baada ya kuboresha unahitaji kuingia kwenye game plan kutokana na aina ya mpinzani ambayo unakwenda kukutana naye, kutokana na aina ya uwanja ambao unakwenda kutumia. Tunajua uwanja wa FFU Finya sio rafiki kwa vilabu vingi kutokea kisiwani Unguja. Wanalalamika kwamba mpira hauflow, hawapati kucheza ule mpira wanaotaka. Kikubwa kule kushindana nguvu, mipira mirefu, piga twende, liingie kambani, watu waondoke na chochote walichokipata. Kwa hiyo hiyo game plan mwalimu anahitaji muda kuweza kuiandaa, lakini anahitaji pia kuchagua aina ya wachezaji ambao watawapa majukumu ili waende kukipambania kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo pia unatakiwa kuangalia tunakwenda kucheza na nani, Tunakwenda kucheza na Jamhuri. Jamhuri ubora wao uko wapi? Uzoefu wao uko wapi? Na sisi tunakwenda kutumia mpango gani ili kuweza kunufaika na huo uzoefu wao, lakini kwenda kuudhibiti ule ubora wao usiweze kuleta madhara kwenye timu yetu. Hivi vitu mwalimu alivihitaji kuvifanya kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini sioni kama kuna muda wa kutosha ambao wameupata. Badala yake wameendelea kusafiri na wameenda kwenye mchezo unaofuata.
Sawa, ni tathmini hiyo ya mchezo ambao unachezwa sasa hivi na kwa ujumla wake ile michezo ambayo inachezwa kule kisiwani Pemba, uwanja bado ni ule ule FFU Finya. Kulikuwa na taarifa hapa kuhusiana na kiwanja cha Gombani, lakini nahisi mambo hayakuwa sawa na hatimaye tunarudi pale pale ambapo tumemalizia ama tumeishia. Mtazamaji, mzunguko wa 17 ndio hivyo umeanza rasmi leo na mafunzo ndio ambao wanatupa karata sasa hivi dhidi ya Jamhuri, na tunalizungumziaje suala la kuona kuna update kwenye hii michezo ambayo inachezwa. Ujue kwa sasa hivi Simba anacheza Tabora, lakini tupo hapa kwenye kipindi tumepitia kwenye mitandao tayari tunajua matokeo yapoje. Kwa nini hapa kwetu hatuna huo utaratibu? Huo upo ambapo tunaona kwenye mitandao ya ZFF wakituma hizi taarifa kuhusiana na matokeo yanavyojiri, lakini kwa nini hatuna utamaduni huu ambao pengine hata sasa hivi mtazamaji pia tungepata kumjuza kule Pemba kinaendelea nini?
Mimi nadhani tuna uhaba wa wafanyakazi kwenye shirikisho. Ndio sababu ambayo kunashindwa kuflow kwa hizo taarifa kwa wakati husika.
Ndio.
Mfano wenzetu Tanzania bara, kwenye shirikisho kuna afisa habari wa shirikisho na kwenye bodi ya ligi kunakuwa kuna afisa habari wa bodi ya ligi.
Ndio.
Hichi kwetu ni tofauti. Umemwona afisa habari wa shirikisho anahudumu kwenye maeneo yote, na sasa hivi yuko very busy kuhusiana na mchakato wa shirikisho kuangalia jinsi gani wanakwenda kufanya return ya jezi za timu ya taifa. Kwa hiyo labda kungekuwa kuna msaidizi ambaye anakwenda kutekeleza hayo majukumu kwa wakati huu, ndo tungeweza kuona hizo taarifa zikiflow, lakini of course ndo miongoni mwa hizo changamoto ambazo natoka kuzizungumzia zinaifanya ligi yetu isitajwe kuwa miongoni mwa ligi bora. Hivyo vitu vyote ukivijumuisha ndo unapata ligi bora. Sio tu Tariki anapotoka kutuambia ligi yetu watu wanapishana sana, ligi yetu pointi zimefungamana.
Sasa hivyo si ni miongoni mwa vigezo vya ubora.
It's not about point only. Tunazungumzia ubora wa ligi. Kuna vitu vingi kuanzia timu, kuanzia udhamini wa zawadi, broadcast, kunakuwa kuna ratiba inafahamika.
Ndio. Ndio.
Ligi yetu itarushwa kila siku gani kupitia chaneli gani. Lakini unaweza wewe usiwe na majawabu. Mtu akikuuliza mechi yetu ya leo,
Fananisha tulipotoka na tulipo ni sawa. Yaani hifadhi kauli yangu moja niliyokuambia ya kwamba ushasikia?
haitoshi kusema umefanikiwa.
Hifadhi kauli yangu moja niliyokuambia ya kwamba ligi yetu imepata mafanikio, bado haijapata maendeleo. Ni vitu viwili tofauti, kupata mafanikio na kupata maendeleo.
Inawezekana.
Kule ambapo tulipotoka, timu kushindwa kufika kiwanjani, mambo mbalimbali kujitokeza sijui ya upangaji wa matokeo kwenye michezo mbalimbali ambayo ilikuwa ikichezwa, vitu hivyo hivi sasa huvioni tena. Ni miongoni mwa mafanikio ambayo yamepatikana katika ligi. Tunachokitafuta hivi sasa ni hayo maendeleo ambayo wewe unayazungumza, ikiwemo hizo taarifa kuweza kutoka, michezo mingi kuweza kuonyeshwa, taarifa mbalimbali kuwa update. Yani hivyo ni vitu ambavyo vitakuja baada ya mipango na mikakati kuweza kutengenezwa, lakini sio kama tumesimama. Kuna hatua ambazo tunazipiga mdogo mdogo kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Yani kuwa na michezo ambayo haitabiriki katika ligi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya ligi kuwa na mvuto. Mshabiki atapoenda kiwanjani anajua kama KMKM dhidi ya Malindi anaenda kushinda, hakuna mvuto ambao unaweza kuwepo katika ligi. Lakini ikitokea Malindi ameweza kuifunga KMKM, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta mvuto katika ligi, tofauti na kuijua KMKM ikicheza na Malindi inaenda kupata ushindi wa 100% katika mchezo husika. Kwa hiyo ligi yetu ina mafanikio lakini bado haijapata maendeleo. Kwa hiyo tupo katika safari ya kuyatafuta hayo maendeleo.
Mimi nadhani kama utakuwa umenisikiliza vizuri, hakuna sehemu ambayo mimi nimesema ligi yetu haijaendelea, na kama kuna mtu ambaye anaweza kusema hivyo, tutahitaji msaada wa matabibu kuweza kumpima. Sijasema ligi yetu haina mafanikio. Mafanikio yapo, si inaonekana mimi no.
Sasa mafanikio ni sehemu ya ubora.
Inategemea na malengo yenyewe, yani uliojiwekea.
Kuna mtu amejiwekea kupata division 2, huyu akipata division 3 atajiona pia akafanikiwa. Lakini kuna mtu amejiwekea kupata division 1, huyu hata akipata division 3 anahisi hajafanikiwa. Mimi ninachosema ni kwamba nimeanza na statement ya kwamba ligi yetu ni rahisi, na hata Manti nikasema anaweza kucheza kwenye ligi yetu kwa namna ambavyo unaona quality of player ambao walokuwepo, na nikaja kuzungumzia kuhusu ubora ambao ubora unajumuisha vitu vingi sana, sio tu issue ya matokeo. Matokeo tunayoona yanakuwa magumu, na sababu tunazijua very clear. Sababu ambazo zinafanya kuwa matokeo yetu kuwa magumu ni kwamba timu hazina quality of player wa kutosha. Tafsiri yake timu haziwezi kupata matokeo rafiki. Angalia timu inaenda mechi 4, 5, 6 haijapata ushindi, unakuta ina sare ina sare na bado ipo miongoni mwa timu 7 bora kwenye msimamo. Hichi kitu huwezi kuona kwenye ligi yenye ushindani. Wewe
EPL mfano mdogo. Vilabu vikubwa ni vilabu vichache sana ambavyo vinaenda michezo 6, 7, 8 bila ya kupoteza.
Kwa sababu gani unadhani?
Lakini unashuhudia hivi sasa Everton anamshika shati Chelsea. Chelsea juzi ametoka kufungwa na Wolves. Unaweza kusema ligi yao haina ubora.
Huo ndio ubora, kwa sababu hiyo Chelsea yenyewe
Basi na huku inatokea hivyo, klabu ya maendeleo kuifunga klabu ya mafunzo ama mafunzo nini Jamhuri kuweza kuifunga KMKM, si ndo mfano halisi?
inatokea lini ambayo
Kule Wolves ameifunga Chelsea ambayo ni timu kubwa. Huku ukitokea timu ya Ngome imeifunga KVZ, si ndo the same?
Hakuna sehemu, kwani kuna tofauti gani kati ya Ngome na KVZ? Sote ni sawa tu, hakuna timu kubwa hapo.
Basi hakuna utofauti wa Wolves pia na Chelsea.
Ipo Chelsea bingwa UEFA Champions League, bingwa wa EPL. KVZ huo kubwa kautoa wapi?
KVZ ni title contender katika ligi.
Ndio kubwa, sio? Ina maana wewe kwa unagombania ubingwa ndio timu kubwa?
Ya ndo timu kubwa, huwezi kugombania ubingwa kama sio timu kubwa.
No, bingwa anayeshinda. No, timu kubwa ni ile ambayo inashinda mataji makubwa. Kama timu haina uwezo wa kushinda taji, hiyo si timu kubwa brother.
Basi kwenye current performance Chelsea sio timu kubwa ambayo imepoteza mbele ya Wolves.
Current haiamui ukubwa. Current ni kitu cha muda mfupi. Ukubwa ni kitu ambacho ni cha long time. Wewe tukisema ni mkubwa, maana yake umekusanya miaka mingi sana. Wewe sasa hivi ni mkubwa, una miaka zaidi ya 30, sio? Ndio ukubwa wenyewe. Sio mkubwa kwa sababu umezaliwa leo na mwaka mmoja ndio ushakuwa mkubwa. No, ukubwa ni kufanya vitu vikubwa. KVZ sio timu kubwa, haina tofauti yoyote na Ngome.
Huyu KVZ ana tofauti na Ngome.
Hana tofauti na Ngome. Utofauti wao uko wapi sasa?
Sawa.
Wote hawawezi kushinda ubingwa wa Zanzibar, Ngome haiwezi, KVZ haiwezi.
Maana yake wote ni washiriki.
Huwezi kuifananisha Ngome na KVZ in terms of investment, in terms of quality na vitu vingine vingi, huwezi kuifananisha Ngome na KVZ.
Mimi naifananisha. Yes.
Na wewe mwenyewe umetoka kusema ya kwamba kuna utofauti mkubwa wa kiuchumi baina ya vilabu vya taasisi na vilabu vya uraiani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatofautisha huo ukubwa ambao unauzungumza. Kwa maana hiyo, wewe ukiwa na uwekezaji mkubwa zaidi ya mwingine, maana yake wewe ni timu kubwa.
No, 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 sio kweli. Sio kweli. Timu inaweza kuwa na uwekezaji mkubwa na isiwe timu kubwa. Paris Saint-Germain ina uwekezaji mkubwa kuliko Chelsea, lakini Paris Saint-Germain sio timu kubwa kuliko Chelsea.
Paris ni timu kubwa.
Paris ina uwekezaji mkubwa kuliko Real Madrid. Paris sio timu kubwa kuliko Real Madrid.
Kuchukua wachezaji wakubwa, kufanya investment mkubwa katika klabu ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinakufanya wewe kuwa mkubwa. Yaani kuwa mkubwa sio mataji tu.
No, no, no.
Investment ambayo unaifanya katika klabu ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinakufanya wewe kuwa ni miongoni mwa timu kubwa. Timu kubwa inapimwa na nini? Timu kubwa inapimwa kutokana na mafanikio, lakini pia inapimwa kutokana na investment ambayo klabu ameweza kuifanya katika nyakati husika. Huwezi ukawa timu kubwa kama huna investment ambayo umeweza kuifanya, na mafanikio huwezi kuyapata kama hujafanya investment katika klabu yako.
Hivi Leicester wakati inakuwa mabingwa ilifanya investment gani kwenye timu yao?
Hiyo ambayo wameweza kuifanya.
Ya kuchukua wachezaji wa paundi 3 kina Kante ambao wamewakusanya kusanya wakaenda katengeneza timu.
Hicho ambacho unakizungumza wewe kwa upande wa Leicester ni vitu ambavyo vinatokea mara moja moja. Yaani ni mfano wa mbuzi kumng'ata binadamu, sio vitu ambavyo unatarajia kuweza kutokea kwa sababu ni football. Ndio vitu ambavyo unaviona kutokea. Lakini angalia Leicester baada ya kuchukua ubingwa, kuna timu gani nyingine ambayo imeweza kufanya kile ambacho wamekifanya Leicester hivi sasa?
Sawa, bwana, huo ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Zanzibar PBZ Premier League ambapo mambo yamekuwa moto. Farafa na vigezo vyake vya kuona ligi ina ubora na Tarik ana vigezo vyake vya kuona ligi ina ubora, lakini mi naamini kwamba kila mmoja yupo sawa kwa mujibu wa kile ambacho anakiamini, lakini yote kwa yote ni kwamba Ligi Kuu Soka Zanzibar PBZ Premier League Mujibu tu wa ratiba ilivyo, michezo mingine itaendelea hapo kesho, na mchezo ambao itaendelea kesho ni pamoja na Maendeleo dhidi ya Kundemba, lakini pia tutashuhudia michezo mingine ikichezwa siku zinazofuata kwa Malindi dhidi ya Ngome, Mlandege dhidi ya Kipanga, KVZ dhidi ya Chipkizi, New City dhidi ya Hard Rock, JKU dhidi ya Uhamiaji, Zimamoto dhidi ya KMKM. Tuondoke kwenye taarifa hiyo kuhusiana na ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League, ambapo Farafa anasema Ngome na KVZ ni majina tu yamewatofautisha, lakini hakuna mkubwa kwa mujibu wa vigezo vyake. Lakini Tariki, kwa vigezo vyako KVZ ndiye mkubwa Si ndio?
Kabisa.
Sawa, tutaondoka kwenye taarifa hiyo na moja kwa moja tuelekee Tanzania bara. Bana, Simba na goli mbili tayari.
Bana.
Simba na magoli mawili.
Jobe huyo huyo.
Saidu Kanute ndiye ambaye anasukuma msumari wa pili.
Sadio Kanute.
Kanute kwa katika mchezo ambao unaendelea kule ambapo Simba kumbuka ni wageni kwenye huo mchezo. Bana, vipi Dar es Salaam Young Africans? Naona hatukutegemea kile ambacho kinajiri kwa sasa hivi. Ametoka sare, lakini jana ushindi mwembamba tena kwa tabu dakika za jioni kabisa. Tarik, vipi? Ni kutokuwa na mechi za ushindani kwa muda mrefu kumechangia baadhi ya wachezaji wa Yanga viwango vyao kuonekana vya kawaida, ama ni nini hasa? Ni kukamia kwa vilabu ama vipi?
Obvious, kwa timu kukaa muda mrefu bila ya kucheza mchezo wowote wa kimashindano automatically huwa inapoteza rhythm ya timu. Yanga wamekaa nafikiri wiki zisizopungua 3 bila ya kucheza mchezo wowote wa kimashindano. Hivi sasa ndipo ambapo wamerudi kucheza michezo mbalimbali ya kimashindano. Kwa hiyo bado timu haijawa katika ile momentum ambayo tulizoea waliokuwa nayo katika mzunguko wa kwanza, kutokana na wachezaji kukosa match fitness, lakini pia kutokana na baadhi ya maingizo ambayo pia yameweza kuingia, lakini pia kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu katika maeneo muhimu. Top scorer wao katika eneo la midfield wanamkosa Stephane Aziz Ki ambaye mara kadhaa katika michezo migumu kama hii ambayo tumeishuhudia Yanga wakicheza, amekuwa yeye ndiye ambaye anaibeba timu mabegani kutokana na uwezo wake binafsi wa kuweza kufunga magoli mbalimbali. Lakini pia katika eneo zima la goalkeeping wanamkosa Djigui Diarra, ni mchezaji ambaye anapokuwepo katika eneo la goalkeeping kuna vitu vingi sana ambavyo anakuofa. Lakini pia ukienda kwenye masenta back wao wanamkosa Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Last game walimkosa Mudathir Yahya ambaye katika mchezo wa jana alipoingia second half yeye ndiye ambaye alienda kuamua mchezo. Kwa hiyo kuwakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha kwanza ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewafanya Yanga kutokuwa katika rhythm ambayo tumeizoea waliokuwa nayo katika mzunguko wa kwanza. Lakini pia katika eneo la kiufundi bado kuna kitu ambacho wanakikosa. Ukienda kuangalia mchezo ambao walicheza dhidi ya Kagera Sugar na mchezo wa jana ambao walicheza dhidi ya Dodoma Jiji, ni timu ambayo wanacheza vizuri kutokea nyuma, the way build up yao, namna ambavyo wamekuwa wakifanya, lakini pia wanapovuka mstari wa katikati ya kiwanja kwenye kupiga pasi, movement za wachezaji unaziona. Lakini changamoto kubwa ambayo imeonekana kujitokeza katika hii michezo miwili, wanapofika katika final third, eneo la mwisho, wanakosa usahihi wa maamuzi wanapofika katika eneo hilo. Sehemu ya kudribble mchezaji atapiga pasi, sehemu ya kushuti mchezaji atadribble, lakini pia wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji, kila mchezaji hivi sasa anataka kuonekana yeye ndo shujaa, yeye ndo anataka kuonekana ameweza kuibeba timu kutokana na kile ambacho anahitaji kuweza kukifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho amekuwa akitaka kukifanya sicho kitu ambacho kipo katika mpango wa timu. Mwisho wa siku timu hii inapoteza nafasi ambayo wangetakiwa kuweza kuipata katika nafasi ambayo wameitengeneza. Kwa hiyo ni Yanga ambayo wanakosa pia kuwa na mpango sahihi wa namna ambavyo wanaweza kutengeneza shambulizo wanapofika katika eneo la mwisho, lakini pia wachezaji wao wameonekana kukosa utulivu wa kuweza kuziconvert chance ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Lakini pia wanapokutana na timu ambayo wanafanya low block ama middle block kwa kuziba space zote na kuufinya uwanja, ni Yanga ambayo wamekuwa na struggle pia katika kuifungua hiyo timu. Kwa hiyo pia katika eneo la kiufundi ni Yanga ambayo imeonekana kuwa na changamoto nyingi hasa katika eneo hilo la mwisho. Kwa hiyo bado hawajarudi katika ile rhythm ambayo Tumeizoea, ikiwemo kuwakosa wachezaji wao muhimu, lakini pia kukaa muda mrefu bila kucheza mchezo wa kimashindano.
Kwa upande wako Farafa, tumeshuhudia hapa Dar es Salaam Young Africans ndani ya michezo miwili, mmoja akiambulia sare tasa dhidi ya Kagera, lakini jana ilikuwa papatu papatu hadi dakika 89 ndizo ambazo zimeenda kuamua mchezo kupitia kwa Mudathir Yahya Bas. Unaizungumziaje Yanga? Imerudi kwa namna gani ukizingatia kwa sasa hivi ndio wamekamata kule kileleni?
Mimi naona Yanga imerudi kama ambavyo imemaliza raundi ya kwanza, kila kitu kipo sawa kwa asilimia kubwa tu. Mapungufu ni madogo, kukosekana baadhi ya testi ambazo watu walizizoea, mfano Djigui Diarra, Ibra Bacca na Stephane Aziz ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini ukiangalia hakujaonekana athari za moja kwa moja. Mfano kwenye eneo la goalkeeping, Yanga wamecheza mechi mbili na zote hawajaruhusu goli na wameweka magolikipa tofauti. Ya kwanza alikaa Metacha na jana alikaa Abu Twalib Mshery. Lakini the same pia kwenye back line wamewakosa wachezaji wao wawili, Bakari Nondo pamoja na Ibrahim Abdallah, lakini wamekwenda kucheza Jobu pamoja na Gifti na wote wamekwenda kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya kina Ibra Bacca pamoja na Mwamnyeto. Eneo la midfield limekuwa na umiliki mzuri wa mpira muda wote. Yanga katika michezo yote miwili walikuwa na total domination kwa kuweza kupiga pasi nyingi, kucreate nafasi nyingi, lakini pia kufanya kile ambacho wanakihitaji. Changamoto nadhani ilikuwa kwenye eneo la kushambulia, na changamoto hii ilikuwa ni kukosa kwa umakini ama pia tuitani kwa upande wa wapinzani walikuwa bora, kwa sababu kwenye mchezo wa jana golikipa wa Dodoma anaitwa Mohamed Hussein alifanya save zaidi ya 4 mpaka 5 ambazo zilikuwa very clear.
Na huyu hapa mlinda mlango akionyeshwa, ndio.
Yes, ambazo zilikuwa very clear. Yanga tumezoea ama kwenye ubora wao zinakwenda kuwa magoli, lakini vitu vingine vyote mimi nadhani Yanga ni pale pale ambapo wameweza kumaliza mzunguko wa kwanza ndio ambapo wameanza kama ambavyo walikuwa moto basi wameanza moto. Watu wamekosa baadhi ya testi ambazo wamezizoea.
Labda unahisi vile vichapo ambavyo pengine walizoea Yanga kushinda 3, 4, 5, nacho kimechangia kuona kwamba labda Yanga hakurudi kwa ule moto ambao tumemtegemea.
Yanga mechi ambazo wameshinda 5 kwenye ligi kuu nadhani zilikuwa mechi 3 tu, dhidi ya Simba, dhidi ya JKT na dhidi ya KMC. Lakini mechi nyingine alikuwa na ushindi hivyo hivyo wa kawaida. Kwenye ubora Yanga, mchezo dhidi ya Coastal Union wamepata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia Yanga mwaka jana kwenye ubora wao kwenye mchezo dhidi ya hawa hawa Dodoma Jiji ambao ulifanyika kwenye dimba hilo hilo la Azam Complex, bado ulikuwa ni mchezo mgumu kwao na ulikuwa ni mchezo ambao Yanga anahitaji kutangaza ubingwa kwenye ule mwaka. Bado alikwenda kukutana na wakati mgumu na iliwafanya wasubiri mpaka dakika za jioni Mudathir Yahya alipokuja kufunga goli la 3 na baadaye wakamalizia goli la 4 kwa Musonda. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa, to be honest, kwangu mimi ninachoona ni watu walikuwa na mazoea wa kitu fulani, lakini kama tutauheshimu mpira, haya ndo matokeo ya mpira yanavyokuwa. Kuna siku utashinda goli nyingi, kuna siku utashinda, kuna siku utasare, kuna siku utapoteza. Lakini kwa sababu akilini mwa watu kwamba wanaamini Yanga atarejea kucheza hii michezo, atapata ushindi ili aweze kukwea kileleni na ampite Azam. Sasa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kwanza ni kama vile hawajakitarajia, lakini ni matokeo ya kawaida na tushashuhudia mara nyingi Yanga wakipata matokeo haya. Mimi kuna kitu kimoja ambacho kidogo mnaweza mkanisaidia ambacho kinanipa wakati mgumu kuweza kuvifahamu. Yanga na Simba wanacheza michezo ambayo walitakiwa kucheza kwenye mzunguko wa kwanza, viporo vyao, si ndio?
Wa kwanza, viporo tunaita, ndio.
Kwa sababu wao wanatakiwa kumaliza viporo vyao kabla kwenda kwenye mzunguko wa pili.
Wa pili, ndio,
Na unapocheza huu mzunguko wa kwanza, maanake kunakuwa kuna majina ya wachezaji ambayo yanakuwa register kuweza kutumika kwenye mzunguko wa kwanza.
ndio,
Na baada ya kukamilika mzunguko wa kwanza, kunafunguliwa dirisha dogo la usajili. Pale timu inayo nafasi ya kufanya usajili tena. Na baada ya kufanya usajili inatakiwa tena kupeleka majina mengine kuwa register. Kwa maana ya kwamba huwezi kumtumia mchezaji ambaye hayumo kwenye mfumo wa dirisha kubwa
yaani kutumika mzunguko wa kwanza.
wa kwanza.
Yes.
Yaani ukiangalia mfano timu nyingi zinafanya hivyo. Sasa najaribu kujiuliza hili jambo limekaaje kisheria ama kikanuni. If kama Tarik analifahamu ama bodi ya ligi, tujaribu kuliweza kulifuatilia.
Tarik, ndio,
Mfano Huyu forward wa Yanga huyu au huyu wa Simba amefunga magoli, amefunga goli leo.
Joseph
Yes, huyu hakutakiwa kutumika kwenye michezo ya Simba ya mzunguko wa kwanza kwa sababu hakuwa register, si ndio?
Pape Omar.
Huyu alitakiwa kuanza kutumika kwenye dirisha dogo ambapo anakwenda kuwa register. Sasa kwa nini wanatumika hawa wachezaji?
Kwani wachezaji wanatumika kwa ajili ya mzunguko fulani ama wanatumika kwa ajili ya ligi?
Wachezaji wanatumika kwa ajili ya mzunguko. Mfano,
Kwa hiyo dirisha dogo linapofunguliwa, wale ambao wameingizwa katika dirisha kubwa wanapaswa kuingizwa tena katika dirisha dogo.
dirisha dogo linapofunguliwa, wewe si unafanya usajili?
Ndio.
Baada ya kufanya usajili, unapeleka majina ya kikosi chako cha wachezaji 30 ambao watakwenda kutumika kwenye ligi na utaelezea wale ambao wametoka.
Usichanganye vitu Farafa. Dirisha dogo linapofunguliwa unaingiza majina ya wachezaji ambao umewasajili na wachezaji ambao unahitaji kuweza kuwatoa.
Ndio.
Dirisha kubwa la usajili linapofunguliwa ndipo ambapo unapeleka majina ya wachezaji wote ambao utaenda kuwatumia katika ligi. Linapokuja dirisha dogo la usajili ni dirisha la kufanya maboresho, sio dirisha la kuanza upya tena.
Yes.
Kwa hiyo wale ambao tayari ushawaingiza wanabaki vile vile, lakini kama kuna mchezaji ambaye unahitaji kuweza kumtoa ndo utamtoa na kuweza kumuingiza mchezaji mwingine ambaye umemuingiza katika dirisha dogo la usajili.
Swali langu ni kwamba kama Manti hatujamuingiza kwenye dirisha kubwa la kwanza lile kubwa, tutamtumia kwenye zile mechi za dirisha kubwa?
Ndo maana nikakuuliza usajili unaofanyika unafanyika kwa ajili ya mzunguko wa kwanza ama unafanyika kwa ajili ya ligi?
Si kuna usajili mara mbili, kuna usajili wa kwanza na usajili wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Usajili wa kwanza napeleka majina ambayo ya wachezaji nitayatumia. Manti hayumo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa baadaye mimi nakuja kupeleka majina ya dirisha la pili. Mimi nimemsajili Manti, atakuwa sehemu ya kikosi, bila kupeleka yale mengine ambayo nimebakia nayo nishapeleka kwenye mzunguko wa kwanza, si ndio? Huyo ambaye Manti nimempeleka kwenye dirisha la pili hatakiwi kutumika kwenye mechi za dirisha la kwanza, kwa sababu kwenye dirisha la kwanza mimi nishapeleka wachezaji wangu ni Jalili na Pizarro, nitawatumia kwenye dirisha la kwanza. Sasa Manti anaingia vipi kutumika kwenye mechi za dirisha la kwanza wakati sikumpeleka kwenye dirisha la kwanza kama atatumika?
Yaani kitu ambacho unajaribu kuchanganya ni ligi na usajili. Yaani ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, lakini sio vitu ambavyo vinaingiliana moja kwa moja. Yaani ligi ipo kama ligi, na ligi inahitajika wachezaji ili wasajili ili uweze kuwatumia katika hiyo ligi, lakini haina maana ya kwamba linapofunguliwa dirisha dogo la usajili kama mzunguko wa kwanza haujakamilika, basi wale wachezaji ambao umewaingiza katika dirisha dogo la usajili usiweze kuwatumia. Yaani lengo la kuwasajili hao wachezaji ni kufanya maboresho ya kile ambacho kimejitokeza katika michezo ambayo tayari ushacheza, bila ya kujali ni mzunguko wangapi katika michezo ambayo unaendelea kuicheza.
Mfano ndio. Mfano mdogo ni Manchester City. Mchezo wa jana ulikuwa ni kiporo dhidi ya Brentford, ambapo wakati huu mchezo walikuwa wakitumikia katika klabu bingwa dunia. Kwa hiyo ni kiporo mchezo wa jana. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wachezaji ambao yawezekana Manchester City wamewasajili.
Twende vizuri kwa sababu very clear
Na kiporo Farafa,
Na
tumekiona kikosi cha Manchester City
ndiyo.
kiporo, kwani kuna mchezaji hakuna mchezaji ambaye amemsajili Man City katika dirisha dogo?
kama wako walotumika, maana tunaweza kumtaja.
Hakuna.
Sawa, bana, tupate mapumziko mafupi, tutakuja na suluhu juu ya hilo, kumweka sawa bwana Farafa. Yawezekana kwamba kuna mchezaji maana naambiwa habari za chini pia anawezekana Farafa ni agent, ingawa kuna taarifa ambazo hazijakamilika kukaa sawa. Bwana mtazamaji wa ZBC, kwa sasa tuende tukapate mapumziko mafupi, tutarudi kuendelea na kapu la michezo.
Asante sana Director Sada Janabi kwa kuhakikisha mambo yanakuwa sawa bin sawia, na anasema Sada Janabi baada ya kusikia Farafa ni wakala, anasema mtoto wake na mtoto anaitwa Tariki anasakata kabumbu, kwa hiyo ufanye mpango wa kumtafutia klabu bana. Ujumbe umefika huo.
Hakuna Tariki mbovu hapa
Hakuna Tariki mbovu.
kabisa.
Sawa, mbona unataka umtetelee wakati bado wakala hajaenda kushuhudia kipaji chake?
Ndo nampa sifa za majina ya Tariki. Yaani hakuna Tariki mbovu. Yaani mtu akiitwa Tariki ujue kuna IQ kubwa sana ambayo anayo.
Bwana, basi taarifa na kufikishia hivyo. Dasada Janabi anasema kwamba kwa vile ana mtoto anaitwa Tariki anasakata kabumbu vizuri, yupo tayari kwa ajili ya kukaa mezani, kwa tukaona biashara inakuwaje kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Bwana, tulikuwa tunaangalia NBC Premier League na kwa sasa hivi Simba ni mapumziko hapo mbele kwa magoli 2-1.
Hilo jepesi hilo.
Pape Omar Job akifunga goli la utangulizi ama goli la kwanza kabla ya Seydou Kanute kufunga goli la pili. 2-2 kule Tabora. Simba akiwa mbele. Vipi Simba tunaionaje? Mbona kama haitaki mchezo hivi kama imekuja vingine? Na kwa mujibu tu nikipitia mitandaoni, yawezekana Clatous Chota Chama anafanya makubwa kweli kweli katika uwanja sasa hivi.
Ameanza leo, sio?
Ameanza.
Si unaishi kwenye dunia ambayo da.
Dunia gani Farafa? Nataka kuhama kwenye hii dunia. Vipi?
Sawa bwana, mimi sijaona mpira. All the best.
Huwezi kuilinganisha Simba na Chama.
Hata wao Simba wenyewe hawawezi. Sio mimi tu.
Yaani
Hata wao Simba hawawezi.
Simba bila Chama ni sawa na gari bila engine.
Kweli, kweli.
Haiwezi kaenda.
Unathibitisha hili ni, kwa nini mnasema hivi?
Hapana, mimi sithibitishi.
Tulishuhudia majuzi tu hapa akipewa akisimamishwa.
Wewe si umeona katika mchezo dhidi ya Mashujaa hali ilivyokuwa mbaya? Bila ya ile set pieces ambayo waliipata Simba ya mkwaju wa penalty, hakuna clear chance nyingine ambayo Simba waliweza kuitengeneza.
Waliipata, walitengeneza.
Na hicho ndicho ambacho kimeonekana kuwa ni changamoto ndani ya kikosi cha Simba, kukosa mchezaji ambaye ana ubunifu, kukosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, kukosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kudictate mchezo. Kwa hiyo leo urejeo wa Chama maana yake kuna kitu ambacho kimeweza kuongezeka katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri mechi sijaishuhudia, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameongeza kitu kikubwa katika mchezo ambao Simba wanaendelea kucheza hivi sasa.
Mimi nataka nikuulize maswali mawili tu Tariki.
Ndio.
Namba unaziamini ama huziamini?
Namba naziamini na
Takwimu hizo.
Okay.
Ndio.
Jana mwaka jana mchezaji ambaye ameongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye kikosi cha Simba ni nani?
kutengeneza ama kuhusika, maana ni vitu viwili tofauti hivyo.
Basi maswali yangu yameisha.
Ndo twende tofauti.
Maswali yangu yameisha.
Kuna ku create chance na kuwa na contribution.
Kama wewe una majawabu
Mchezaji ambaye amehusika kwenye kufunga magoli mengi ndani ya Simba ni Saido, lakini mchezaji ambaye amehusika kutengeneza nafasi nyingi ndani ya Simba ni Clatous Chota Chama.
No. Mwaka jana, ngoja nikujibu.
Na alafu usichanganye. Ngojea niendelee, usichanganye.
Haya.
Saido Ntibazonkiza kacheza katika vilabu viwili tofauti, Geita Gold pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo namba ambazo ameweza kuzipata ni namba ambazo hajazipata akiwa ndani ya Simba Sports Club peke yake. Namba ambazo amezipata akiwa katika vilabu viwili tofauti, Geita Gold pamoja na Simba Sports Club.
Bado haiondoshi ubora wake, kwa sababu kama mtu anaweza kucontain namba nyingi kwenye klabu kama ya Geita, huyu ni the best. Na kama amekuja ndani ya Simba ameendeleza hicho mbele ya mfalme wenu ambaye mnaamini ndio bora Chama, huyu ni best zaidi. Goal contribution kubwa mwaka jana alikuwa nayo Saido Ntibazonkiza, kwa sababu yeye ndo mchezaji ambaye amelingana kwenye ufungaji, yeye na Fiston Mayele wote wamefikisha idadi sawa ya magoli, lakini mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa assist alikuwa ni yeye Saido. Na
No. Top assist katika ligi alikuwa ni sio klabu tu, ligi alikuwa ni Clatous Chota Chama, ana assist 14.
mwaka jana
Top assist katika ligi.
no. Mwaka jana hiyo tuzo ilikwenda kwa Saido, ndo akawa mchezaji mwenye goal contribution kubwa, na ndo yeye akawa anapigiwa chapuo kuwa
Farafa, unachanganya vitu viwili. Kuna kuwa na goal contribution na create chance.
che.
Ni vitu viwili tofauti. Goal contribution inachanganywa magoli uliofunga na ulioassist. Create chance ni assist ambazo umezitoa peke yake.
Kwa hiyo ukienda kwenye goal contribution, mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi ni Saido Ntibazonkiza, lakini ukienda kwenye create chances, mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi ni Clatous Chota Chama.
Tuweke sawa. Mimi naweka 100,000, wewe 5,000. Ikiwa Majabu Chama ndo anaongoza kwa assist nyingi mwaka jana, mimi nampa 100,000. Hiyo natoa homework na kuja kutoa hapa hela kesho.
Unakuja kutoa
hapa kesho. Ikiwa Chama ndio alikuwa na assist nyingi kuliko Saido, mimi nitampa Tarik laki, na ikiwa si hivyo mimi naomba nipe 5,000.
Ni shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Tarik, bado kuna
kutoka hapa naomba tukalifanyie kazi. Kutoka hapa naomba tukalifanyie kazi.
mimi hapa Naanza kulifanyia
kesho, labda turudi na majibu. Ikiwa ni hivyo unavyosema wewe, mimi nitakupa 100,000 na ahidi hapa. Wewe ikiwa sivyo, sema utanipa 5,000.
unaahidi Tarik.
Ya, mimi najiamini katika hilo. Vile ambavyo nataka.
Farafa anasema kwamba ni Saido Ntibazonkiza.
Mimi nasema hivi, Saido mwaka jana alitai magoli yeye na Fiston, akawa yeye ndo kinara wa assist na No, mimi sijui ni ngapi.
assist alizozitoa ni ngapi?
Akiwa yeye ni moja, maanake hakuna alopiga. Akiwa yeye ni mbili, wenzake ni moja. Mimi ninachosema alikuwa assist leader ni Saido Ntibazonkiza.
Tarik, kumbukumbu vuta kabla ya mkataba kufungwa.
Mimi najiamini katika kile nilichokisema.
Wewe unasema Chama.
Clatous Chota Chama ametoa assist 14 katika msimu uliopita na yeye ndiye alikuwa top assist katika ligi. Sio klabu tu.
Basi unanidai 100,000 nitakukabidhi kesho hapa.
Tarik, naomba Tarik avute kumbukumbu zake kwa sababu unachokizungumza Tarik, hata mimi kwenye kumbukumbu zangu hakipo hivyo. Kabla ya huo mkataba kufungwa hapa.
Mimi najiamini katika nilichokisema.
Kwa hiyo
hiyo ni kumbukumbu zenu nyinyi na mimi nina kumbukumbu yangu. Kwa hiyo mimi naamini katika kile ninachokikumbuka.
Sawa.
Kwa hiyo Tarik una bado unashikilia kwamba Chota Chama ndiye ambaye alikuwa top assist
kabisa.
Tarik, umelala Tarik.
Inawezekana kijana ana mapenzi makubwa na Chama, anashindwa kutofautisha pia ukweli na mapenzi.
Nikiwa mwenyekiti wa kapu nataka niupitishe huu mkataba hapa, lakini nahofia sana Tarik kwamba huu mkataba mbona kama 5,000 yako Tarik inaenda kuliwa je?
Manti, niamini mimi
lakini naamini sasa hivi ni tarehe 6, naamini kwamba bado mshahara hujamalizika kwa
Mama, bado yuko moto sio?
Bado yupo moto kwa hiyo kwa shilingi 5,000 Tarik, acha mimi mkataba niupitishe, na hapa kesho Jumatano kwa mujibu wa shift nitakuwepo mimi hapa.
Namba si zipo zinahifadhiwa. Basi ni kitu cha kwenda kutazama, lakini mimi kumbukumbu yangu inanipa top
hiyo. Kumbukumbu yako inawezekana ikawa na mawili, inawezekana ikawa kweli na inawezekana ikawa sio kweli. Sasa mimi hofu yangu, kumbukumbu yangu, yawezekana mimi na Farafa tumepotea
kwa hizo zenu pia zinaweza zikawa kweli
na sio kweli. Na ndio maana nakwambia yawezekana mimi na Farafa tukawa tumepotea, lakini kwa hili kumbukumbu yangu inaniambia Saido
nyinyi ndio mnaiamini kumbukumbu yenu zaidi kuliko yangu.
Sio tunaamini kumbukumbu yetu, ni uhalisia upo hivyo.
Uhalisia kwa uthibitisho gani?
Tarik.
Kwa uthibitisho wa kumbukumbu tu. Basi na mimi kumbukumbu yangu ipo sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo unasema Top alikuwa Chama.
Yeah.
Top assist.
Kwani shida ipo wapi?
Tarik. Sawa bana, mkataba nimeupitisha hivyo na tutakuja kukabidhiana hapa kwenye bwana, hapa tayari jibu mmeshalipata, lakini mshindi sasa nitamtangaza kesho. Mshindi simtamtangazi leo.
Kesho yeye makabidhiano.
No, mshindi
tangaza mshindi.
Tarik, mshindi nitamtangaza kesho, na hapa tukitoka nitamwambia ili ajijue akija hapa kama Farafa jina laki yetu, na kama ni wewe Tarik uje na shilingi 5,000 yetu ya Kitanzania.
Mbona mna nidhamu ya woga?
Hamna. Tarik,
Tangaza mshindi hapa.
Unajua kuna kitu chingine labda wewe Mati hujakijua. Inawezekana pia ni jambo likamaliza muda huu. Pengine sasa hivi tutataja mshindi
na pesa ikatoka.
Inakabidhiwa tu. Kwani shida iko wapi? Yes, ana uhakika na anachokiongea. Na mimi nina uhakika ninachokiongea.
Tarik, nakupa nafasi tena.
tunaweza Kumaliza.
Nakupa nafasi tena Tarik.
Una uhakika na unachokisema Farafa?
Na uhakika
Una uhakika na unachokisema?
Mimi nina uhakika pia.
Sawa, mshindi nitamtangaza baadaye leo hapa kwenye kapu la michezo, lakini nitamtangaza baadaye. 5,000 ipo hapo Tarik, kwenye suti iliyopoa ipo tayari.
5,000 ipo katika mkoba.
Mkoba upo eh?
Mkoba wangu ule mtembea nao.
Money bags.
She, 100,000 ipo hapo tena,
Sitembee na pesa mfukoni.
Ipo bwana.
ipo hapo.
Ipo laki bwana.
Kwa hiyo utaikabidhi hapa.
Utakabidhi. Hakuna namna sasa, kama umeshindwa sasa utafanyaje?
Utafanyaje?
Hakuna namna.
Umeahidi na mtazamaji kashuhudia, utatoa. Sawa bwana, tulikuwa tunajadili na bado tunaendelea kujadili hapo wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi tunawaangalia vipi?
Hakuna namna.
Tuweke tathmini kubwa ya kwamba inawezekana bato ya Yanga na Simba mpaka dakika ya mwisho tukashuhudia katika harakati za ubingwa, ama tunamuona mmoja anaweza akakata moto njiani.
Kukata moto hakuna ambaye namuona. Simba na Yanga always wamekuwa hivyo.
Kwa hiyo hii bato ina Azam hatuwaoni kama wanaweza wakawa kikwazo.
Mimi Azam mimi siwaoni.
Mchezo unaokuja ukitoka leo,
Anaweza kuwa kikwazo lakini asiwe katika mbio za ubingwa.
mchezo unaofuata baada ya leo Simba na Azam kule Mwanza CCM Kirumba, vipi? Tunaangalia vipi?
Of course.
Simba kwa sasa hivi wana alama 26 kabla ya mchezo wa leo. Dar es Salaam Young Africans baada ya ushindi wa jana alama 34 kileleni, Azam alama 31. Lakini ukiangalia kuna tofauti ya michezo.
Simba ngapi?
Simba wana alama 26,
Wakipata ushindi leo
watakuwa na alama 29 na michezo 12 na mchezo huu wa leo.
kwa watahitaji mchezo wa Azam ili wakatai alama na Azam, sio?
Yes, wakishinda mchezo wa Azam manake anamshusha Azam. Kwa sababu tukumbuke Azam tayari ameshacheza michezo 13 sasa hivi.
14, 13.
Ni 13. Ni 13.
Siana kiporo kimoja Azam.
Na mpaka sasa hivi Azam na Yanga mpaka mchezo wa jana sasa hivi wameoana michezo, maana yake michezo sawa 13 kila mmoja tayari.
Wametai alama. Yep.
Na Simba yeye ana mchezo 11 kabla ya mchezo huu wa leo, ambapo akicheza leo maana yake atabakia mchezo mmoja kwa kutia Azam na
12.
Ambao wanakutana wenyewe kesho kutwa.
Yanga wenyewe. Na Azam wataenda kucheza na Simba mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa 14 kwa Azam na utakuwa ni mchezo wa 13 kwa Simba.
Okay.
Maana yake Simba bado atakuwa na mchezo mmoja mkononi mbele ya hizi Azam pamoja na Yanga.
Okay.
Tukumbuke pia na mchezo na Geita Gold ambao ndio utaenda kukamilisha sasa ile tunasema itaenda kukamilisha ule mzunguko wa vile viporo vyake kukamilika.
Yeah.
Sijui tunaelewana hapo.
Ndio nakuelewa vizuri.
Kwa sasa hivi ipo hivyo. Manake ukipiga hesabu Simba sasa hivi tukiutoa mchezo wa leo, manake Simba tunasema yeye ana viporo viwili tayari, ambapo akishinda hivyo viporo vyake viwili ana uwezo wa kufikisha alama 32 tayari.
Okay. Yeah. Yeah.
Tukumbuke Azam na Yanga watakuwa wana kiporo kimoja tayari, kila mmoja kimoja, ambapo akishinda hapo Yanga watafikisha alama 37 na Azam atafikisha alama 34.
Kila mtu kimoja. Okay.
Lakini tukumbuke kuna mchezo ambao hawa wakubwa wanakutana wenyewe, Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo tusubiri kuja kuona hiyo tathmini itakuwaje kwenye hiyo harakati. Vipi? Nasemaje?
Mimi hiyo kauli nakuwa sielewi kabisa. Yaani hiyo kumweka Azam kwenye wakubwa
Unamtoaje Azam kwenye ukubwa shekhe?
ni yale yale, lakini
Mmemwona Pizarro, na hapana shaka Pizarro najua mshindi anamjua na ndio maana amefika, kwa sababu kwenye maokoto Pizarro achelewi. Nimemwona Pizarro, na wakati Pizarro yupo kasogea kwenye wakati wa usione usikute tunazitoa hapa akaja hapa kazi.
ana percentage yake huyo jamaa.
Inawezekana tukaja tukamzuia hapa, shehe tupo live kwenye maokoto. Bwana Pizarro najua akili yake ilivyo.
Yeah.
Karibu sana Pizarro bwana. Bwana, tulikuwa tunajadili hivyo na kwa nini tusimweke Azam kwenye wakubwa Farafa?
Mimi nina sababu zangu nyingi the way ambapo No, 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 no.
Hapana shaka juisi ya ndimu imepita leo.
Mimi mkubwa nampima kwa mafanikio ambayo ameyapata.
Ndio.
Na mafanikio ya klabu sio kununua mchezaji hali, sio kuuza mchezaji hali.
Ndio.
Mafanikio ya klabu ni makombe.
Ni mataji. Ndio.
Azam imechukua kombe moja tu tokea Iumbwe la ligi kuu ya Tanzania bara.
Tokea Yumbwe
Tokea Iumbwe imechukua kombe moja.
kwenye ligi kuu.
Simba imechukua makombe zaidi ya 20 na kitu. Yanga amechukua makombe 29.
Ndio. Ndio.
Sasa huo kubwa unakuwa wapi? Mfano mtu ana makombe 29, huyu ana kombe moja. Manake Simba na Yanga, Azam ni mjukuu wao.
Kwenye Kombe la Mapinduzi uliingizi hapo.
Kombe la Mapinduzi yenyewe limeanza kuwekewa kumbukumbu mwaka 2007 ambapo Simba amechukua, Yanga Azam amechukua mara 5, Simba nafikiri amechukua mara 4.
Yaani Farafa, kwa kukatisha tu samani, katika hicho kigezo ambacho unakitumia, basi kwa vilabu ambavyo vinaanzishwa leo hii vikija vikipanda Premier, aina ya uwekezaji ambao wataweza kufanya na current performance ambayo atakuwa nayo, huwezi kuita hiyo klabu kubwa.
Yeah.
Maana wewe kigezo kikubwa pekee unakiangalia katika history, lakini uangalie katika hiyo hiyo history kuna vilabu ambavyo vimechelewa kuanzishwa, kuna vilabu ambavyo kwa kadri ambavyo siku zimezidi kwenda wao wenyewe wamekuwa na drop, na kuna vilabu ambavyo vimekuwa vinapanda chati.
Of course, yani hiyo
Kwa hiyo kwenye kuangalia mafanikio ya klabu ama ukubwa wa klabu, unatakiwa usigande tu katika kigezo cha historia klabu katika kupata mafanikio. Lazima uangalie hivi sasa wao wenyewe wanafanya nini katika kuyatafuta mafanikio, kwa sababu mafanikio ni kitu ambacho pia kinatafutwa, na kwenye kutafuta kuna njia tofauti tofauti za kutafuta. Kama timu inafanya uwekezaji katika kuyapata hayo mafanikio, uwekezaji wao unaendana na vile vilabu ambavyo tayari vilishapata mafanikio. Why usiite hii ni klabu kubwa?
mimi sijawahi kuona klabu kubwa inapimwa kwa uwekezaji, wala sijawahi kuona klabu kubwa inapimwa kwa current performance. Current performance ni kitu ambacho cha muda mfupi, na maana ya ukubwa, mafanikio ni process ya muda mrefu.
Mafanikio yanapatikana kutokana na nini?
Ukisikia
Yanatokana kutokana na nini?
Sawa.
mafanikio ni mchakato.
Bana, ndio.
Ukisikia mtu kafanikiwa, haiwezekani uanze moja ufanikiwe. Mtu ameanza moja.
Lakini ndo kinatokana na ili ufanikiwe sasa katika kile ambacho umekitaji.
Kwanza fanikiwa, ndipo tukutane kwenye waliofanikiwa.
Ndo katika huko kufanikiwa unatakiwa kufanya nini?
Bana,
Lazima ufanye investment. Huwezi kufanikiwa kama hujawekeza.
Paris wameinvesti na hawajafanikiwa.
Wamefanikiwa kupata ligi ya Ufaransa, wamedominate misimu takriban 8.
Bado sio bingwa. No. Bado Paris sio bingwa wa kihistoria Ufaransa.
Bana, wakati tukiwajadili Simba wanafunga goli la tatu kupitia kwa Che Malone Fondoh.
Ziko timu zime Do.
Ni 3-0, 3-0, na ni wajuzi ya kwamba pasi tamu ya Clatous Chota Chama ndio ambayo inamaliziwa na Che Malone. Na
Che Malone leo ameanza kama mlinzi wa kati.
ndio, na nilikuwa naliangalia hili goli hapa nikimuona mlinda mlango wa Tabora jinsi alivyopotezwa. Utaona mpira kama umepita hapo hapo, lakini timing yake ilikuwa vingine na mpira umekuja vingine. 3-0 kule Tabora, Simba hapo mbele
Mimi sikutarajia hayo matokeo, ingawa nilitarajia Simba atapata ushindi. Na sikutarajia kwa engo kama mbili.
dakika ya 60.
Kwanza, mazingira ya uwanja sio rafiki kutokana na ubora wa wachezaji wengi wa Simba, labda wangeshindwa kuperform kwa kiwango ambacho tumewazoea. Hata afisa habari wao nimemsikia akizungumzia hili kwamba uwanja sio rafiki na ana hofu kwamba wachezaji ama mashabiki wa Simba huenda wasipate ile burudani ambayo wameizoea. Lakini kitu chengine tumetoka kugusia, timu za mikoani zinapopata mechi kama hizi za Simba na Yanga zinakuwa zina namna ambavyo wanaandaa approach ya kwenda kukabiliana. Tumeona alivyofanikiwa Kagera kwenye mchezo wake dhidi ya Yanga, na tumeona mechi ilivyokuwa ngumu kwenye mchezo wa Simba na Mashujaa. Kwa hiyo nitarajia Simba atashinda, lakini ingekuwa ngumu.
Ndio.
Lakini hicho ambacho nani update sasa hivi inaonekana ni easy, na hata angalia aina ya wachezaji ambao wamekwenda kuscore. Job amekuwa na performance nzuri michezo yote ambayo amecheza, anaonyesha impact yake kwenye kikosi cha Simba, na nadhani itakuwa miongoni mwa usajili mzuri ambao wameufanya kwenye dirisha hili dogo. Lakini kwa nani Sadio Kanouté, na ni miongoni mwa ambaye performance yake imeimprove toka wakati wa mwisho wa Roberto Oliveira Robertinho.
Sawa.
Lakini kwa Benchika tunamuona anahusika kwenye namba nyingi, anafunga, ana assist. Mchezo uliopita pia aliassist.
Mimi nafikiria kwamba huu mchezo tayari tusubiri tu dakika 90 kukamilika, lakini alama tatu zimeenda kwa mnyama, na kwa sasa hivi na thubutu kusema Simba wanafikisha alama 29. Sioni kama kuna maajabu kule Tabora kama ya tajiri hivyo, na kama ya tajiri basi sawa, kwenye soka chochote kinawezekana, lakini
Utarudi hapa kuja kutengua kauli.
nitarudi hapa kuja kutengua kauli, lakini asilimia zaidi ya 99, yani 99 zaidi. Sasa utajiongeza hapo, kuna asilimia moja tu imesalia, na kauli yangu mmetia zaidi, maana yake kuna asilimia kubwa Simba anaondoka na alama tatu muhimu Kweli kweli, alama 29. Tuhesabu hivyo na tusubirie mchezo unaofuata wa Azam dhidi ya Simba, moja mchezo mgumu mkali na kusisimua, utachezwa kule CCM Kirumba Mwanza. Bwana, vipi Farafa, umeshawahi kufika CCM Kirumba?
Bado sijafika.
Kwenye hii mechi nitakudhamini uweze ukashuhudie siku ya Ijumaa, hapana shaka tarehe 9 ya mwezi huu wa pili.
Itakuwa poa.
Bwana, tuondoke kwenye taarifa hiyo ambapo Simba ndiyo hivyo, na natumai ya kwamba ukingoni nitakuja kuwajulisha matokeo ambayo yatakuwa yanaendelea. Kwa sasa twende tukaangaze taarifa kuhusiana na Samuel Eto'o. Bwana Samuel Eto'o alituma barua katika kamati tendaji kule Fecafoot nchini Cameroon. Tukumbuke Samuel Eto'o ni rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon. Amepeleka barua ya kujiuzulu katika timu ya taifa katika nyadhifa hiyo, lakini kamati tendaji imetupilia mbali barua hiyo kama ambavyo Ngome wamemtupa Farafa. Na kwa mujibu tu wa taarifa ilivyo, bado Samuel Eto'o ataendelea kwenye kiti hicho, na miongoni mwa taarifa ambazo zipo, kamati imesema kwamba bado ina imani na Samuel Eto'o licha ya kwamba kuna shutuma za upangaji wa matokeo na vitisho kwa wachezaji wa timu ya taifa kutoka kwa Samuel Eto'o.
Kamati tendaji ni ya shirikisho la Kameruni, si ndio?
Ndio.
Hii kamati tendaji inachaguliwa na nani?
Inawezekana
Sio inawezekana. Kamati tendaji inachaguliwa na rais mteule.
Unataka kusema kwamba labda wametucheza akili?
Eto'o amechaguliwa Tena kwa mbiringe mbiringe kuingia madarakani.
Ndio. Na hawa ndio Cameroon hawa. Wanatia huruma kweli kweli. Na huu ulikuwa ni mchezo wa robo fainali dhidi ya Nigeria. Ukiangalia kikosi cha Cameroon Ni
Ni robo 16 bora.
16.
16 bora.
Wanapeleka mbali sana.
Ukikiangalia kikosi cha Cameroon bwana, kina Samu Anguissa, kina Andre Onana, unajiuliza ni wapi ambapo Cameroon hii haifanyi vyema.
Ya, kwenye ishu ya timu kuna vitu vingi.
Ndio.
Lakini kwenye ishu ya yeye Yes, Eto'o kuweza kukataliwa, nadhani hii ni kesi ya fisi kumpelekea fisi.
Samuel Eto'o. Kesi ya yani fisi mwenyewe ajihukumu mwenyewe.
Fisi kumpelekea fisi, Yes, kwa sababu kamati tendaji kwenye shirikisho inachaguliwa na rais mteule. Eto'o baada ya kuchaguliwa kwa mbiringe mbiringe, kwa sababu kwenye nchi ya Kameruni kunaonekana kuna mpasuko. Kuna watu ambao Yes, matabaka.
Kama kuna matabaka hivi.
Kuna watu ambao wanamhitaji Eto'o na kuna watu ambao hawamuhitaji. Kwa hiyo wale ambao wanamuhitaji wanajua njia ambazo wamepitia kuweza kumuingiza madarakani, na baada ya kuingizwa unaona jinsi ambavyo yeye anapambana kutumia nguvu kubwa ili kuweza kupeleka mafanikio kwa muda mfupi. Lakini inaonekana kwamba mafanikio ni mchakato, lazima upitie ABC mpaka ufike kwenye mafanikio. Unapohitaji kupitia shortcut, wataalamu wametuambia kwamba shortcut is the wrong cut, kwa maana ukihitaji kupita njia ya mkato ni njia potofu, ni rahisi sana kuweza kupotea na kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo hicho kinachoendelea, mimi sijaona msingi wake uko wapi, kwa sababu hiyo kamati kuanzia katibu sijui na zile kamati ambazo unaziandaa kwenye shirikisho anakuwa anazichagua mwenyewe rais na ziko chini yake rais.
Zipo chini yake. Samuel Eto'o.
Kwa hiyo ni kama mimi nishamchagua mtu
Yaani unanichagua mimi alafu unakuja kusema hii kamati ya maamuzi mimi nataka kujiuzuru.
alafu
Yaani Farafa umenipa tonge hapa. Alafu leo nataka kutoka.
na unaona lile joto ambalo lilokuwepo kule nje kwamba kuna watu hawamtaki.
Hawamtaki.
Tafsiri yake kwamba akiondoka Eto'o utatakiwa kuwepo rais mwingine kukaimu ama kufanyika uchaguzi wa muda mfupi.
Akija mwingine hamjui atakujaje.
Na yeye akiingia atatakiwa kutengeneza kamati yake tendaji. Kwa hiyo wewe katibu ambaye ulikubali ombi la Eto'o kujiuzulu, wewe ndo wa kwanza na kuondosha, mimi naweka katibu wangu.
Inakuwaje? Huu ni ule msemo kwamba bora hii mkamateni kuliko mfukuzeni.
Kuliko mfukuzeni.
Humjui Tariki anakujaje? Mimi kaniweka Farafa hapa.
Yeye anakuja na watu wake. Kwa hiyo hizi labda Eto'o ametupeleka Cuba.
Tariki ananiambia wewe ondoka.
Ametupeleka Cuba Eto'o.
Lakini mimi nafikiri kwa Samuel Eto'o inawezekana wale ambao wapo katika kamati ndio ambao hawajakubaliana na kile ambacho Samuel Eto'o anahitaji kuweza kukifanya, lakini yeye mwenyewe binafsi dhamira yake naamini alikuwa anataka kweli kuweza kujihuzuru kwa kuwajibika na matokeo ya timu ambayo ameweza kuyapata. Ukimsikiliza Samuel Eto'o katika interview ambazo amekuwa akizifanya, ni mtu ambaye anaonyesha wazi kuumizwa na kile ambacho kimekuwa kinatokea ndani ya taifa la Cameroon. Alishawahi kunukuliwa kwa kusema ya kwamba kama Itabidi yeye atolewe uhai ili mradi Cameroon ipate matokeo, basi yeye yupo tayari kuweza kufanywa hivyo kutokana na mapenzi yake dhidi ya taifa la Cameroon. Lakini pia ukiangalia reaction yake baada ya taifa la Cameroon kuweza kupata matokeo ambayo sio mazuri, unaona ni mtu ambaye anaguswa kutokana na kile ambacho kimekuwa kimetokea. Na mara nyingi mambo yanapoonekana sio mazuri, mtu ambaye huwa anajibika moja kwa moja ni yule ambaye anahusika katika kukiongoza kile kitu ambacho kimeonekana akifanya vizuri. Kwa hiyo kwa Samuel Eto'o inawezekana alikuwa na hiyo dhamira ya kuweza kujiuzuru katika nafasi yake ili kuweza kuwapisha wengine waendeleze gurudumu ambalo yeye ameonekana kulifikisha hapo ambapo limefika, lakini mwisho wa siku wale ambao wamechaguliwa na yeye ambao ameweza kuwaika hapo ambapo walipo, wanafikiria hatima yao wao baada ya Samuel Eto'o kuondoka. Ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya Samuel Eto'o kujiuzuru?
Sawa, ni taarifa hiyo kuhusiana na Samuel Eto'o kutuma barua kwa kamati tendaji kutaka kujiuzulu, lakini kamati ikajibu barua ya kwamba wamekataa ombi hilo la Samuel Eto'o. Maana yake ni kwamba Samuel Eto'o bado ataendelea katika kiti cha uraisi wa shirikisho la mpira pale nchini Cameroon maarufu kama Fecafoot. Na ni kutaarifu ya kwamba Cameroon wametupwa nje katika hatua ya 16 bora ya michuano ya AFCON dhidi ya Nigeria. Tuondoke kwenye taarifa hiyo bwana. Wakati naingia kwenye mitandao ni dakika 6 tu zimepita. Mwandishi maarufu wa michezo duniani Mtaliano Fabrizio Romano ametuma taarifa kuwaondoa hofu wale mashabiki wa Chelsea na hususan wale ambao wanataka Mauricio Pochettino kuondoka, ni kwamba Pochettino bado ataendelea kusalia katika viunga hivyo vya Stamford Bridge licha ya taarifa za tokea juzi kupoteza mchezo wa Wolves zikimhusisha kufukuzwa kwa kocha huyo.
Yep.
Ni taarifa ambayo imekuja kwa mshtuko kidogo. Bwana Fabrizio Romano amethibitisha kwamba mabosi wa klabu ya Chelsea wamethibitisha kwamba wapo pamoja na Mauricio Pochettino na bado ataendelea kukinoa. Miongoni mwa watu ambao hawakufurahishwa na hii taarifa ni mimi hapa nikiwa mshabiki wa Chelsea
Kwa hiyo unataka Pocha aondoke kwa sababu gani?
kabisa.
Labda matokeo.
Uoni wa jicho langu unasema kwamba Mauricio Pochettino haendani. Sina falsafa za uchambuzi kiundani zaidi.
Wewe unahisi nani anaendana na Chelsea?
Mimi sijui watu wanafikiria nini.
Kocha ambaye anaendana kwa sasa hivi, naweza nikakwambia sokoni, ukiangalia sasa hivi na makocha ambao wapo hawana kazi,
Makocha wote wapo sokoni, kocha wote, hata Guardiola yupo sokoni.
wakati wowote fedha tu ndio inazungumza.
Hata Guardiola yupo sokoni kama unamhitaji.
Ili kupunguza ukali wa gharama kwa sasa hivi kumpata kama Guardiola ama Klopp inakuwa ni kipengele kweli kweli, na ukizingatia Klopp mara baada ya kuthibitisha mwisho wa msimu anaachana na jogoo wa Liverpool, ni kwamba ameweka wazi hatufundisha klabu hususan za pale nchini Uingereza. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kumshawishi, ingawa kuna wakati hizi kauli wachezaji ama makocha wanajaribu kuzizungumza, mwisho wa siku wakatengua kauli yake.
Yeah.
Na kwa hiyo nafikiria kwamba ukiniambia ni kocha gani ambaye sasa hivi yawezekana, kwa maoni yangu naweza kusema kwamba anaweza akatupeleka pale ambapo Chelsea tumezoea huko miaka ya nyuma, hatufiki miaka mitatu ama miwili Chelsea bila ubingwa wowote. Kwa hiyo naweza kusema ni Jose Mourinho ambaye sasa hivi hana kibarua chochote, ni jobless sasa hivi. Jose Mourinho ni jobless, sio jobless ile timu yetu
Kwani unadhani Chelsea itafika miaka 3 bila kuchukua kombe?
ya ng'ombe. No. Sifikirii kama tunaweza kufika miaka mitatu na kwenye kombe la Carabao na dhidi ya Liverpool.
Chelsea wako finali sasa hivi, unajua? Carabao. Sasa kwani Chelsea hajawahi kumfunga Liverpool?
Sasa kuna sababu gani ya kumfukuza Pochettino?
Na mimi sioni pia kama ambavyo wewe huioni.
Tarik, mimi nahisi miongoni mwa sababu ambazo zina mimi sina kariba ya uchambuzi, lakini nikiangalia tu na ukizingatia sasa hivi ni zaidi ya miaka 15 ni mshabiki wa Chelsea.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia miaka ya huko nyuma nilivyozoea raha za Chelsea na sasa hivi tulivyo, kwanza ni selection ya kikosi. Unajua, moja ya kitu ambacho sikikubali ni selection ya kikosi cha Mauricio Pochettino.
Wapi anaharibu na hisi wewe?
Kuna wakati hususan kwenye safu ya nyuma, safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji, katikati no doubt Kuanza kwa Enzo na Caicedo, lakini sometime unawezekana Badiashile akamwanzisha kwenye shavu la kushoto, namba ambayo kwake ni ngumu, tumemzoea ni center back.
Ya ulinzi.
Lakini hapo hapo unawezekana Axel Disasi akaanza kwenye right back, lakini tumezoea Axel Disasi ni center back.
Anakuwa anacheza 5. Anakuwa anacheza mabeki.
Na wakati huo huo una Malo Gusto yupo juu, wakati huo huo una Ben Chilwell yupo juu.
Yeah.
Kwa nini unaanzisha hawa ambao sio asili yao, sio asilia kwenye hizi na position? Subiri Farafa. Kwenye mbele ushambuliaji, nafasi ya ushambuliaji, wakati mwingine anawezekana akaanza bila namba 9, Palmer ndio akatumika false number 9, ukizingatia una Christopher Nkunku ambaye yupo juu, una Armando Broja ambaye yupo juu, ni wachezaji ambao walikuwa asilia ni namba 9, lakini unakuja kumwanzisha Cole Palmer false number 9. Nafikiria kwenye uchaguzi wake kuna siku anaanza Madueke, uoni mwendelezo wake. Yani naweza kusema selection ya kikosi kwangu mimi nikiwa mshabiki wa Chelsea furahishi na selection ya kikosi kwa Mauricio Pochettino. Hata juzi kwenye posti zangu niliposti kwamba huyu jamaa tuachie timu yetu, hamna kocha. Nilizungumza hivyo. Lakini changine, Pochettino ni miongoni mwa wachezaji ambao ni miongoni mwa kocha ambao wamekuja Chelsea, analea sana wachezaji.
Poleni sana makocha
Kivipi? Utakuta mchezaji bado ana train, bado hayupo sawa. Yani ni kocha ambaye analea lea wachezaji, yani ni wachezaji ambao ni kama yai. Yani ukuti kuona kwamba kuna kujitolea kwamba bana wewe sasa Jose Mourinho tumeona haya, Conte tumeona haya. Unakuta Nkunku ameanza mazoezi wiki mbili nyuma, anakosa mechi kama mbili kwa sababu tu katoka injury hivi na hivi. Ni kama analea lea wachezaji. Ni kitu ambacho kinatuathiri kwa kiasi fulani.
au makocha,
Na chengine nafikiria, sina kariba uchambuzi, lakini nafikiria kwamba nafikiria kwamba Pochettino baada ya mbinu yake kwenye dressing room kuanza kwa mchezo hana mbinu nyingine.
Ni maoni yako,
Maana yake kwamba akija na mbinu hii, mpinzani akigundua ile mbinu ama akifeli ile mbinu, tumekwisha.
hana plan B.
Ni maoni yangu mimi, sina kariba ya uchambuzi, lakini ni maoni yangu yapo hivyo.
inasikitisha sana, inasikitisha sana.
Na ndio maana hizo sababu tatu zinanipa ukakasi sana ya kusema Mauricio Pochettino aondoke kwenye klabu,
Mimi nadhani Chelsea bado wanamhitaji Mauricio Pochettino kwa mipango ya muda mrefu.
atuachie klabu yetu. Kwa misingi gani? Kwa hiyo tusubiri sana, maana yake hatari sana.
Angalia, yes, na kama kuna shabiki wa Chelsea anatarajia leo kesho kuiona Chelsea inarejea kwenye ubora wake, atakuwa anajiumiza tu mwenyewe, kwa sababu
Kwa hiyo unamshauri atafute timu nyingine kama yule bwana Magomeni aliotafuta timu nyingine, bwana wa Nyerere huko.
kwa ambao hawawezi maumivu, wana mioyo mepesi, wanajua wanaweza kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Angalia nguvu ambayo imetumika kuishusha Chelsea.
Ndio.
Why unataka iwe rahisi Chelsea kurejea kwenye ubora wake? Chelsea imemkosa tajiri wao Roman Abramovich, moja ya mpenzi namba moja wa Chelsea, lakini mwekezaji wa Chelsea. Huyu ni tajiri mkubwa duniani ambao Chelsea alikuwa anawapa kila ambacho anakihitaji ili wafanye mambo mazuri uwanjani. Chelsea wametoka kumkosa kocha bora ambaye amewapa UEFA Champions League Thomas Tuchel, kutokana na changamoto hizo hizo za mabadiliko ya management. Kwa hiyo kwanza kuna kutofautiana kwa maslahi ambayo kwa project ambazo zimekuja kutoka Chelsea ya Abramovich na Chelsea ya Todd. Yeye Todd ana mipango yake ya Chelsea ambavyo anahitaji iwe, na hii mipango haiwezekani kufanya changing yani ya haraka kwa haraka. Angalia Chelsea kwa muda mfupi wamewekeza hela nyingi wakiwa na matumaini kwamba waende kupambana kwa muda mrefu, wasiende kutumia fedha nyingi. Wamesajili wachezaji vijana, wachezaji ambao wana talent, wachezaji ambao watakwenda kutengeneza project mpya. Baada ya kufanya hilo, wakamtafuta kocha ambaye atakwenda kutengeneza hiyo project. Alikuwa ni Graham Potter ambaye ametoka Brighton, lakini alionekana kwamba ana pressure kubwa na anashindwa kuhimili kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye kikosi cha Chelsea. Akawekwa pembeni, akaja Lampard kuzuia kwa muda na sasa hivi amerejea Pochettino.
Mimi naamini hata mabosi hawa hawa Todd Boehly wakati anakuja Graham Potter walituaminisha hivyo kwamba ni project ndefu. Kwa hiyo naamini kama na huyu Pochettino anasema hivyo hivyo, ni mtu wa project kwamba tusubiri, na Potter ameondoka, naamini na Pochettino ataondoka.
Yaani Manti, kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ya kwamba project ni kitu ambacho kinapangwa na management.
Ndio.
Yaani Todd ambaye ndiye mmiliki wa Chelsea ndiye ambaye anapanga project kwamba mimi nataka timu yangu iwe hivi, mimi nataka timu yangu ipite katika misingi hii hii na hii.
Misingi hii
Kwa hiyo kwenye kupanga project unaanza kuchagua aina ya wachezaji ambao wataendana na ile project ambayo wewe unaitaka, lakini pia unaenda kuchagua msimamizi wa wale ambao unataka kutengeneza nao project, kwa maana ya kocha na technical bench kwa ujumla. Kwa hiyo kwa project ya Chelsea chini ya mmiliki wao Todd, ni project ya kuchukua vijana wadogo na kuwapa mikataba ya muda mrefu kwa ajili ya kutengeneza timu ya baadaye. Kwa hiyo mafanikio ya hivi sasa sio kitu rahisi kuweza kuyapata kulingana na aina ya project ambayo wametaka kuitengeneza. Wachezaji ambao wamewachukua na kocha ambaye wameweza kumchukua ni kitu ambacho kinaashiria hawahitaji mafanikio ya muda mfupi.
Yes.
Yakitokea is okay, lakini wao target yao ni baada ya miaka 3, 4, 5.
Yes. Minne.
Ndipo ambapo mashabiki wengi wa Chelsea wanapata shida kwa sababu wamezoea kuiona timu yao katika kila msimu hawakosi taji lolote kuweza kulichukua, lakini kwa hivi sasa sio kitu ambacho wakitarajie kutokana na aina ya wachezaji na kocha ambaye yupo ndani ya timu na mipango ya management kwa ujumla.
ndio. Kwa hiyo Tarik, unataka kusema kwamba Mauricio Pochettino bado anastahili kubeba.
Ya, ni mtu sahihi kabisa.
Yaani kwa kuprove hilo, Pochettino ni mwalimu mzuri kwa kutengeneza project. Amefanya hilo Hispania, amefanya hilo Southampton, amefanya hilo Tottenham. Alishindwa Paris kwa sababu Paris hawakuhitaji project. Paris walihitaji mafanikio baada ya project ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu. Walipohitaji project Paris, walikwenda kumchukua Claudio Ancelotti, ndio mtu wa kwanza kati timu inakwenda kwa Waarabu alokwenda kutengeneza project. Akawasajili kina Thiago, kina Lavezzi, kina Cavani, na watu wengine wengi ambao kipindi kile walikuwa na kina Ibrahimovic, ndio ambao walikuwa wanatengeneza project.
Movi.
Project ilifika sehemu ikaonekana Ancelotti alishindwa kuifikisha kwenye mafanikio. Wakamweka pembeni, wakaanza kutafuta makocha wengine ambao waliamini kwamba watafika kule.
Kwa hiyo Pochettino ni kocha wa project.
Pochi yes, anaweza kutengeneza project na zikafika sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wa Chelsea wangeendelea kumvumilia Pochi atengeneze hii project mpaka pale ambapo Chelsea itakuwa timu shindani kama ilivyokuwa Spurs.
Na katika project
Spurs ilikuwa ni timu ya sita, ya saba, aliitengeneza ikawa timu shindani, kuingia UEFA ikawa ni issue za kawaida. Kwa hiyo ikifika huko ndo watakwenda kusajili wale macoaches washindani, waende wakagombanie makombe.
Sawa bana. Tarik, una chochote?
Na katika kutengeneza project ya vijana, yani unapotengeneza project hasa inahusisha wachezaji vijana, unahitaji kuwa na vitu vikubwa viwili. Unahitaji muda, lakini pia unahitaji uvumilivu
Nje. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia.
kabisa.
Nyinyi endeleeni kuvumilia, si mmeipenda, si mmeichagua, acheni awakute.
Bwana, tumeichagua wenyewe ndio. Na mna taarifa ni 3-0 kule Tabora.
Ndio
Simba anaongoza na mitandao imesheheni taarifa za kutukumbusha kuwa Chama amesalia miezi 5 katika mkataba wake. Unajua kuna ule uchokozi Chama anafanya makubwa, lakini tunakumbusha kwamba ana miezi 5. Vipi? Alafu tunawekewa swali, je, akatwe ama tumpe?
miaka no. Unataka kusema kwamba Chama alisajili mkataba wa miezi 6? Kwa sababu wakati,
Mkataba wake unaelekea ukingoni.
Ukingoni miezi 5 imesalia katika mkataba wake.
ngoja tukumbushane vizuri, Simba wakati wanajiandaa na msimu huu mpya walienda kambini Uturuki.
Ndio. Ndio.
Chama aligoma kwenda, alisema mkataba wake umekwisha.
Ndio.
Farafa usichanganye madesa.
Simba walikuja na taarifa iko vipi?
Yaani Chama kuenda kambini kwa sababu kuna vitu hakutekelezewa katika mkataba wake ambao ulikuwa unaelekea ukingoni ambao ndio huu, na sio kama alikuwa hana mkataba. Yaani taarifa za kutokuwa mkataba Chama zilikuwa ni taarifa za mtandaoni, lakini yeye mwenyewe Chama alichokuwa na kidai ni baadhi ya maslahi yake binafsi kutotimiziwa katika Huu mkataba ambao unaelekea ukingoni.
Sawa bwana, huyu alikuwa ni Tariki Saleh pamoja na Fatawi Ramadhan Fatawi. Mimi ni Winga Machachari na Hatari Sakamanti, tumeongozwa na Sada Janabi. Asante sana Abdul Jalili Muhammad kwa kuhakikisha mambo yanakuwa sawa bin sawia, na Jalili ndiye ambaye amenipa siri ya kwamba mshindi kwenye lile sakata la Tariki pamoja na Fatawi ni kwamba Tariki ndiye mshindi, na kwa hivyo kesho hapa Farafa atakuja kukabidhi shilingi 100,000 ya Kitanzania kwa Tariki mara baada ya yeye mwenyewe, lakini bado ana chumba cha kukata rufaa kujihakikishia kwamba ni nani ambaye
Nikabidhi sasa hivi. Mimi kama nimeshindwa nikabidhi sasa hivi.
tu kabidhi.
Sasa uthibitisho uko wapi kwamba nimeshindwa?
Basi tutaleta uthibitisho ili kuhakikisha namba zitakuja kuhakikisha mambo yanakuwa sawa.
Namba zitakuja hapa kesho.
Asante sana Jamal pamoja na dada yangu Antiki. Asante sana Jamal pamoja na dada yangu Antiki nyuma ya kamera kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Asante sana Pizarro kwa kuweza kufika na kuhakikisha unasimamia utaratibu wa maokoto yanapatikana kwa Tariki. Kesho nayo ni siku tukutane hapa kupitia Kapu la Michezo, lakini pia asante sana Bi Mariam Mnoga ananiambia kama sijamtaja leo jezi yangu ya Taifa Stars sipati. Kwa hiyo hapa na shaka tayari nimeweka sawa hivyo. Kwa sasa jioni njema, endelea kufuatilia ZBC.